Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Katika kukabiliana na changamoto ya ubovu wa barabara katika halmashauri ya wilaya Ilemela, serikali katika halmashauri hiyo imepanga kutumia zaidi ya shilingi milioni 300 katika mwaka huu wa 2024-2025 kwa ajili ya kununua gari, yani greda la kutengeneza barabara hizo. Wakizungumzia suala hilo, baadhi ya madiwani katika halmashauri hiyo wamesema kununuliwa kwa gari hilo kutarahisisha suala la ukarabati wa barabara zilizopo katika mitaa zilizoharibiwa na mvua kuliko kusubiri tenda kutoka kwa wakandarasi.
Mpango mzima ni kupitisha zaidi ya bilioni 3.5 na tayari tumekwisha pitisha fedha za awali kama jinsi ambavyo nilivyosema, tumeanza kupitisha milioni 300 na tarehe 16 ya mwezi huu tunavyozungumza tunakwenda kupitisha hizo fedha zingine zaidi ya bilioni 3.2. Tunakwenda kununua magreda yetu kama halmashauri, tunakwenda kununua malori yetu kama halmashauri ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa ujenzi wa barabara.
Wananchi waendelee kutuamini, kwani tunafanya vizuri. Changamoto nyingi tumezipunguza, na hasa bila kama sio kwenda kumaliza basi tunakwenda kuzimaliza kabisa. Zimebaki changamoto chache sana, lakini nyingi ambazo zilikuwa kero kwa wananchi tumezipunguza sana. Kwa hiyo tunatarajia wananchi waendelee kutuamini ili tuendelee kuwatumikia na kuwaletea maendeleo katika jimbo hili la Ilemela.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya madereva bajaji wanaofanya safari zao kutoka eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam wamelalamikia tabia ya baadhi ya madereva wenzao kutokufuata utaratibu wa kupanga mstari kwa ajili ya kusafirisha abiria kuelekea maeneo mbalimbali. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wamesema waliamua kupanga utaratibu huo ili kuzuia uchukuaji holela wa abiria, hivyo baadhi ya madereva wamekuwa wakikiuka utaratibu huo na kuwa kero.
Na tushokea mtaa wa serikali kwenye Mikocheni kule wanalifanyia kazi swala letu hili, kutokana na bajaji ambazo zinapakia juu kwa juu zinatusononesha sana kutokana na abiria wengi. Na changamoto zingine ni waona pana wanaibiwa, afu lawama zinakuja kwetu hapa. Mtu haja kapandia bajaji kule au kasahau kitu, nakuta anakuja hapa. Sikija hapo tumuulize umepandia wapi, ambia tulipanda juu bajaji kwa juu. Kwa hiyo ndio changamoto, kesi zote zipo hizo zinaletwa hapa.
Tunajaribu kupanga utaratibu wa kukaa foleni kwamba kila mmoja aweze kupakia na kila mmoja aweze kupata haki yake, lakini wao wanatusumbua na tunajaribu kuwaelekeza na kuchukua hatua mbalimbali, lakini bado inakuwa ni changamoto.
Hiyo inakuwa ni tatizo la abiria mwenyewe, kwa sababu abiria, wewe una akili timamu, unaiona bajaji imepanga foleni, afu unataka upande bajaji ya kwenda mbele kwa mbele. Kwa hiyo ukipoteza kitu juu unakujaje tena kuuliza hapa? Wewe ndio umeathirika wewe abiria, so mimi dereva.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Ukonga jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa shule ya sekondari kwa muda mrefu sasa, hali ambayo imekuwa ikipelekea wanafunzi katika kata hiyo kwenda umbali mrefu kufuata huduma za elimu. Wakizungumza na Kurasa, uongozi wa kata hiyo wanakiri kufahamu changamoto hiyo na kuahidi kuwa wamejipanga kutatua changamoto hiyo kwa kujenga shule ya sekondari katika kata hiyo.
Kwa kweli sisi ni muda mrefu sana tumejaribu kupata sekondari yetu hapa, lakini ilishindikana. Madiwani wengi walikuja, tukajaribu kufomu kamati kuomba nafasi tuweze kujenga sekondari, ikashindikana.
Kwa kweli watoto wetu wanapata shida sana kuhusu shule, wanaenda Msongola, nauli wakati mwingine malori wanapanda, wakati mwingine watoto wanafika shuleni saa 6 saa 7, sasa soma kitu gani anarudi. Lakini tunashukuru mheshimiwa alivyofanya hii kazi, kweli kazi ni kubwa sana tumeiona. Kutujengea, kutuletea shule ya sekondari hapa kwa kata ya Ukonga ni mkombozi mkubwa sana.
Lakini mpaka inafika 2010, mpaka kuanzia 2010 mpaka sasa hivi haijawahi kuwa na shule ya sekondari ya kata. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa maeneo, lakini pia kwa sababu ya eneo letu lilivyo, unaona nyumba nyingi lazima ulipe fidia. Lakini baada ya kuingia madarakani tumeomba na tumekubaliwa kujenga ile eneo na tumepewa fedha kwa ajili ya kujenga gorofa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usiache kufuatilia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama East Africa TV.